Acha tupulize mpaka kule bank, tutoe akiba. Kile akiba umeweka kwa mshwari, toa kwa ajili ya kazi hii kubwa. Mungu anasema kwa sababu ya kazi hii kubwa ambayo iliyo mbele zake leo. Daudi anasema nimetoa dhahabu kwa vitu vya dhahabu, fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba, chuma kwa vitu vya chuma, miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani na kila namna ya marimari tele. Nilikwambia hapa kwamba kila mtu ako na mkono wake tofauti tofauti. Kwa hivyo kile uwezo wako mahali utafika, na Mungu anaangalia moyo. Kama uwezo wako ni wa fedha, natoa fedha. Uwezo wa dhahabu, toa dhahabu. Lakini mtumishi wa Mungu anasema kwamba nilitoa akiba kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Leo tuko hapa kwa hiari na kwa moyo mkunjufu kumtolea Mungu kilicho cha thamani kwetu. Brother Chris anaposimama hapa, tutoe kwa hiari, kwa moyo mkunjufu kilicho cha thamani kwetu kwa ajili ya kumjengea Bwana nyumba yake ya enzi. Tutoe kwa hiari, kwa moyo mkunjufu kilicho cha thamani kwetu kwa ajili ya kumjengea Bwana nyumba yake ya enzi. Mstari wa 3. Nami tena kwa kuwa nimeiweka nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Zaidi ya hiyo akiba niliyowekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu, za 3,000 za dhahabu, za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba. Ya fedha na vitu vya dhahabu na fedha, vitu vya fedha na kazi za kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Ndipo sita, ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida maelfu ya mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao. Nimekuambia kwamba Mungu anapenda mtu anayefanya kwa hiari. Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na darikoni 10,000, fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 108,000. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Na wale walionekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa ili vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya msimamizi Yehieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo hawa watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari. Kwa hivyo tunapotoa hapa, tunapomaliza mchango, tunafurahi tukimshangilia Bwana kwa sababu tumetoa kwa hiari yetu wenyewe. Kwa sababu sikiza, ndipo hawa watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Bwana Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. 12. Ruka kutoka 9 mpaka 12. Utajiri na heshima kutoka kwangu. Ni nani anasema? Ni mtumishi wa Bwana anasema utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uwezo na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha Wote, lakini mimi ni nani? Kwa hivyo utajiri na heshima viko natoka kwa Bwana, na Mungu hutukuza na kuwezesha wale ambao wanakuwa waaminifu mbele zake. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Umesikia hiyo statement, mstari wa 14. Anasema lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Yaani leo tunajiuliza sisi kina nani hata tuweze kutolea Bwana kwa hiari hivi? Kwani hakuna kitu tunaweza kuringa kwamba ni chetu. Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe ambao umetubariki navyo sisi kuwa waangalizi tumekutolea. 16. Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoweka ili kukujengea nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu yatoka mikononi mwako, na yote ni yako mwenyewe. Kwa hivyo vilitoka mikononi mwako ukavileta kwetu kama waangalizi, na tena tunakurudishia kwa njia ya kuweza kukujengea Bwana ama kukujengea hekalu lako. Ni nani? Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo. Nilikwambia kwamba moyo, Mungu anaangalia moyo, naye wapendezwa na unyofu, nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya kwa ajili yote kwa hiari yangu mwenyewe. Na sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie ili tukaweze kumtolea Mungu vyote tulivyo navyo kwa hiari yetu wenyewe. Na tutakapotoa kwa hiari yetu wenyewe, basi Mungu atatubariki sana na tutashangazwa na Mungu kwa yale ambayo Mungu atatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuenda sana, maana nataka hii kazi tuifanye mapema, alafu tupate wakati wa